Lenyewe, alafu tutaangalia, tutaona ni nini kinaendelea kwenye lango la siri. Haleluya! Hapa mmekaa vizuri sana hapa, ila hapa bado kuna viti viko waziwazi. Kata ile roho ya kukaa nyuma, eh? Ile roho ya kujitabiria kuwa nyuma ni vizuri ukaikataa mwenyewe. Wewe sio mtu wa nyuma. Bwana alikutoa nyuma akakuweka mbele. Ukiache kiti tu ambacho anakalia kiongozi wako, lakini kingine kinachofuata kinakuhusu wewe. Na ukikuta kiti cha mbele wamekaa, moyo huo unakuuma kwamba kwa nini wamekalia kiti changu cha mbele? Kwa sababu Mungu ametuweka sisi mbele. Tuseme wote, lango la siri. Sema kwa sauti, lango la siri. Tuli pale pale katika Ezekiel ile sura yetu ya 8 tulisoma jana. Kuna mambo magumu sana pia tutayaona pale. Ile sura ya 8, sasa tutaanza mstari wa 7 mpaka wa 12. Ezekiel 8:7 mpaka 12. Msomaji wetu kama yupo, patie maiki. Kachukue maiki ili tu. Ezekiel sura ya 8 anzia mstari ule wa 7 mpaka wa 12. Pale pana lango la siri.
Akanileta mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta.
Tuseme wote, tazama pana tundu katika ukuta. Ehe.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango.
Tuseme wote, nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Ila wakati anaona kulikuwa ni tundu, hakujua kama ni mlango, ilikuwa tu ni tundu dogo. Ndio malaika yule akamwambia Ezekieli, toboa hapa. Alipotoboa anasema tazama pana mlango ule unaitwa mlango wa siri. Endelea.
Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia, nikaona, natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao,
Kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao,
na taswira ya vinyago vyote vya nyumba ya Israeli
na taswira au masanamu za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli
zimepigwa ukutani pande zote.
Aha.
Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea.
Watu 70 wa wazee, tuseme watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama kuzielekea. Maana yake walikuwa wanaziabudu zile sanamu ama zile taswira ama zile picha zilizokuwa ukutani, lakini ni kwa siri. Tuko pamoja? Waliingilia kwenye ule tundu ambalo lilikuwa siku zote Ezekiel alikuwa hajui kama mlango. Endelea.
Na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani.
Katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani. Ehe.
Kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi ya uvumba ilipaa juu.
Haleluya.
Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu?
Umeona wanawatenda gizani ama sirini? Mwanadamu, umeona wanachokifanya? Haleluya. Na hiki kinanifanya niwe mbali na nyumba ya Israeli. Malizia.
Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda.
Asante. Sasa pale, kabla sijafafanua vizuri, nataka tuunganishe mstari mwingine ili tuelewe huku ni wapi anakokuongelea. Lakini katika wale wazee 70 usimsahau mtu mmoja muhimu pale ametajwa. Ni nani yule? Yaazania.
Yaazania, anaitwa Yaazania. Umemwona Yaazania eh? Tuko pamoja? Yaazania wako kwenye kile chumba cha siri ambao mlango wao ni tundu dogo, ni mlango wa siri. Usisahau hilo. Narudia tena, ni mlango wa nini? Ulikuwa hauonekani mpaka Yeremia alivyoambiwa toboa. Alipotoboa ndo akagundua kumbe kuna mlango kule ndani. Sasa alipoingia akamuona huyu Yaazania. Sasa huyu Yaazania, twende kwenye ile sura 11 tuone nini kilikuwa kinaendelea. Katika wale 70 Yaazania alikuwemo. Anzia mstari wa kwanza utasoma mfululizo, alafu sasa nitaanza kuongelea.
Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana,
Ikamleta mpaka lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana
lililoelekea upande wa mashariki.
Ndio.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania
Unamkumbuka huyo?
mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Nao ni wakuu wa watu.
Akaniambia,
Kule twende polepole msomaji. Kule kwenye sura ya 8 amesema ni wazee. Ni wazee. Tuko pamoja? Yule Yaazania ni mmoja kati ya wazee. Sasa huku anaonekana tena kwenye watu 70 alikuwemo, na huku kwenye watu 25 walio mlangoni, kwenye mlango wa kuingilia Yaazania yumo. Haleluya. Akili yako iseme, ukiona Biblia inasema wakuu wa watu ama wazee, akili yako iseme ni wale watu wanaoheshimika. Akili yako ikubali kwamba ni watu wanaofanya nini? Wasiozaniwa kwamba wanaweza wakawa hivyo. Endelea.
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu.
Wanatunga uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu.
Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu.
Basi toa unabii juu yao. Mshike mwenzako mkono, mwambie leo tutatoa unabii juu yao. Sema kwa sauti, leo tutatoa unabii juu yao. Hatutawaacha waendelee kutunga uovu kwenye malango. Tutatoa unabii juu yao. Endelea.
E mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo, na mji huu ndio sufuria.
Watu mliowaua ndio nyama na mji ndio sufuria. Endelea.
Lakini ninyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Ninyi mmeuogopa upanga, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika mikono ya wageni, nami nitafanya hukumu kati yenu. Mtaanguka kwa upanga, nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala
Tuseme wote, mji huu. Sema kwa sauti, mji huu hautakuwa sufuria letu. Sema kwa sauti, mji huu hautakuwa sufuria letu.
Mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake.
Wala sisi hatutakuwa nyama ndani yake. Sema kwa sauti, wala sisi hatutakuwa nyama ndani yake. Mji huu hautakuwa sufuria, wala sisi hatutakuwa nyama ndani yake.
Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, kwa maana hamuendi katika amri zangu, wala hamkuzishika hukumu zangu.
Bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa wanaowazunguka. Ikawa nilipotoa unabii,
Ikawa nilipotoa unabii,
Pelatia mwana wa Benaya akafa.
Tuseme wote, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Sasa nashindwa kuongea hapa, unaniruhusu niongee? Haleluya. Kuna watu wataondoka baada ya unabii huu. Nasema kuna watu wataondoka kwenye maisha yako baada ya unabii huu. Haleluya. Leo ni siku ya nini? Ya kutoa unabii. Kila anayesimama mlangoni kukuzuia baada ya unabii wa leo ataondoka. Kwa sababu ukimwacha aishi utaondoka wewe. Atakufanya kuwa nyama na mji utakuwa sufuria. Sasa aondoke yeye, uondoke wewe. Asante. Uko tayari kwa vita? Amina yenyewe mbona haionyeshi kama mko tayari? Nauliza tena, uko tayari kwa vita? Uko tayari kuondoa mlangoni? Anasema akafa. Alafu
Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, Ee Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli?
Utawakomesha kabisa, Ee Bwana Mungu. Haleluya. Nisikilize sasa. Hapa kuna mambo magumu sana ambayo Roho Mtakatifu atatufunulia leo. Kwa kuwa makini kuyaandika ili tutakapoanza kushughulikia ushughulikie unachokijua. Haleluya. Leo tunaongea lango la siri. La nini? Nilikwambia Jumapili, kama sio Jumatatu, nikakwambia tuna malango ya aina tano. Jana tuliona lango la kuingilia. Lango la kuingilia nilisema ni lango linaingiza tu vitu, haliruhusu kutoa. Haleluya. Mengine haya tutaendelea kuyaongelea kwa sababu bado siku tunazo. Lakini leo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu niongelee lango la siri. Ili lango la siri lilikuwa liwe namba 4. Lakini nimesikia liongelewe leo kwa sababu kuna kitu lazima tukishughulikie. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa hiyo tumeruka milango kadhaa hapo. Hiyo sikusumbue. Unajua nilipoongea lango la kuingia jana, inawezekana akili yako leo ilikuwa inasema ni lango la kutoka, kwa sababu lipo la kutoka pia. Sasa tunaliruka la kutoka kwanza, tutaliongelea kesho ama kesho kutwa kulingana na mpangilio wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu sisi tulikataa liturujia tukaamua kumfuata Roho Mtakatifu. Mshike mwenzako mkono, mwambie wakati mwingine liturujia yako uliyojipangia unaikataa. Unafuata kile Roho anataka. Ezekieli yuko katika ile hali yake tuliyoiona jana ya kujiuliza maswali. Kwa nini haya mambo yanatokea katika mji? Kwa nini uso wa Mungu uko mbali na mji huu? Haleluya. Kwa nini vifo vya mara kwa mara visivyoeleweka vinaendelea? Biblia inasema miji yote na katika mitaa na njia kuliongezeka watu wanaokufa. Akiwa katika tafakari hiyo, nini kinaendelea? Na mara ya kwanza Roho Mtakatifu alimchukua akamwonyesha lango la kuingilia, ambapo akaona sanamu ile ya wivu tuliisoma jana. Lakini pia akaona wale wanaoabudu miungu jua, wale wazee 25, na akaona wale wanawake wanaomwabudu Mungu Tamuzi, wote wamekaa katika malango. Mungu akamwambia, sio hiyo tu Ezekieli, kuna malango mengine we huyajui, ila yapo. Wakati anasogea katika lango mojawapo la kaskazini, akaona kuna tundu mahali kwenye ukuta. Tundu dogo tu, tundu dogo tuliko ukutani. Wakati anaangalia vizuri, Mungu akamwambia, hebu toboa hilo tundu. Yeye alijua ni tundu, ni dogo, hata huwezi kujua kama kuna madhara. Haleluya. Hii milango ya siri ni vitu vidogo sana. Hata ukiuliza kwamba hii ndio sababu ya kifo chake, Anasema tu kalikuwa tukaupele kadogo, lakini tukashangaa hivi na hivi. Alijikwaa tu, akadondoka, akajikwaa tu. Ni kama alijikwaa tu. Alikuwa anaenda bafuni akajikwaa tu. Yaani ni kitu kidogo tu. Na kuna wengi sana wamejikwaa, tena wengine hawajajikwaa. Wamedondoshwa na hawajafa. Ila yeye akajikwaa tu. Hivi sio kama unaelewa anachoongea? Yaani kama amejikwaa akadondoka moja kwa moja kafa. Je, angekuwa anacheza mpira akampiga buti? Si unaonaga wale wanaopigwa wanakufa? Haleluya. Pako nauliza, hii ndio sababu kwa nini ndoa imevunjika hii? Anasema tu huyu mwanamke bwana anaongea kwa sababu ambako hakapo kabisa. Kwa sababu hakapo kabisa, ni kadogo, katundu kadogo kabisa. Shika mwenzako mkono, mwambie ni katundu kadogo kabisa. Ila ukitoboa huko ndani, anasema natazama kuna mlango. Akaingia kule ndani akakuta kuna wazee 70 wanaendelea na maisha, na maisha yao ni ya kucontrol kinachoendelea kwenye mji. Yesu, kama lugha inaeleweka hiyo. Wanaamua kile kinachoendelea kwenye mji. Sisi tunasema umetokea magonjwa milipuko, kimetokea, wako kule chini wanaendelea na ibada na zile, na Biblia inasema uvumba wake unatokeza, unapanda. Si kama inaeleweka kile naongea. Haleluya. Sasa katika kuangalia ndani wale wazee akamkuta na huyu Azaria. Huyu si Azaria huyu? Na yupo huku. Ameingilia kwenye katundu haka kadogo. Wewe unakoona kadogo kumbe ni mlango. Ameingilia hapa anakuta kuna vitu vinaendelea. Haleluya. Sasa nimejaribu kuunganisha na ile sura 11 ili usione tu anaposema Azaria na wale wazee 70 ukafikiri ni mambo madogo yaliyokuwa yanafanyika. Huyo Azaria kwenye sura 11 anaitwa Yazaria. Wewe shika hilo, nataka wewe unamalizia lia pale juu. Haleluya. Nikikosea majina ya watu haya bwana. Huyu Azaria kwenye ile sura 11 yumo tena kwa wale wazee, miongoni mwa wale wazee 25. Tunawakumbuka jana eh? Tunawakumbuka. Yumo kwa wale 70, yumo kwa wale 25 yumo. Sasa huku ana kazi maalum, na hao 25 wako kwenye lango la kuingilia. Pale ndipo wanapotungia maovu, na wana mambo wanaoyaamua pale. Jambo la kwanza, wanazuia maendeleo ya mji. Wanasema huu sio wakati wa kujenga. Haleluya. Si unajua miji huwa inajengwa, nasikia mji umejengeka huu, au sikia gio? Mji umejengeka huu, si ndio eh? Bwana asifiwe sana. Sasa uelewe kila mji una lango. Andika, kila mji una lango. Kwanza tuelewane hapo. Kuna kitu nataka tushughulikie baadaye kidogo. Kila mji una lango. Hiyo muhimu sana tuelewe kwanza. Haleluya. Muhimu sana tuelewe kwanza. Nyakati wa kwanza 19:9. Kila mji una lango. Soma.
Nyakati wa kwanza 19:9. Wakatoka wana wa Amoni Wakapanga vita langoni pa mji.
Wakapanga vita langoni pa. Kila mji una nini? Kila mji una nini? Samueli wa kwanza 23:7. Ngoja niweke vizuri maandiko hapo ili nikianza kuhubiri tuelewane. Samueli wa kwanza 23:7.
Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema,
Sauli akasema,
Mungu amemtia mkononi mwangu.
Mungu amemtia mikononi mwangu.
Kwa maana amefungwa ndani.
Kwa maana amefungwa ndani.
Kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo.
Kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na nini?
Makomeo.
Mungu amemtia mikononi mwangu. Huyu ni Sauli anamuinda Daudi. Kwa vile alivyoingia kwenye mji wenye malango na makomeo. Unaelewa ya manake? Haleluya. Ukisikia ameingia kwenye mji wenye, maana yake kuna miji isiyo wenye malango, kuna miji isiyo na malango, ama ina malango haina makomeo. Tuko pamoja? Kuna miji mingine ina malango na makomeo. Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa Daudi alivyokimbilia pale, Sauli akashukuru kabisa, akijua ni Mungu amemleta kwenye mji, akasema sasa amemtia mikononi mwangu. Kwa unachotaka ushike pale, kila mji una malango. Lakini soma na ile Nyakati wa Pili sura ya 8 mstari wa 5. Tuweke sawa hapo afu nirudi sasa.
Tena akaujenga Beth-horoni
Akaujenga Beth-horoni wa juu
wa juu na Beth-horoni wa chini, miji yenye boma, yenye kuta, na malango, na makomeo.
na Beth-horoni wa chini, miji yenye boma, yenye kuta na malango Na makomeo. Hii miji yetu imejengwa katika namna tofauti tofauti. Haleluya. Punga mkono wako hivi. Hey. Narudia tena. Katika roho miji yetu hii imejengwa katika namna tofauti tofauti. Kuna mingine ina malango na makomeo. Ukiingia humo hutoki mpaka kwa ruhusa yao, ama huingii mpaka kwa ruhusa yao. Ila kila miji na malango. Sasa hiyo nitaiongelea baadaye kidogo. Nirudi pale kwa wale jamaa. Kwa wale jamaa 25 walikuwa wanafanya mashauri mabaya kwenye lango la kuingilia. Kwa nini kwenye lango la kuingilia? Kwa sababu hakuna mtu ataingia kwenye ule mji bila kupitia pale langoni. Kwa hiyo unapoingia kwenye lile lango, unakutana na ule unabii wao, unakutana na yale mashauri yao mabaya waliowapanga kwenye mji. Na mashauri yao mojawapo, mji huu hautajengeka. Jana nikasema, unaweza kuwa umetoka Mwanza, una IQ ya biashara na umeambiwa nikifika Dodoma nitang'aa. Ukiingia tu pale palipoandikwa karibu Dodoma, hapo ndio panapomaliza hatima yako. Kama kwenye lile lango la kuingilia wanaotawala ni hao wakina nani? Akina Shefatia hao. Haleluya. Hao akina nani? Nani? Yaazania ndio wako pale langoni, na wameshasema mji huu si wakati wa kujenga, utaikimbia Dodoma. Wakati Dodoma hiyo hiyo kuna watu wanaifurahia, wewe utaikimbia Dodoma. Utasema ngoja nikimbilie Iringa, pale nimeambiwa watu wanafanikiwa. Kama lango la Iringa palipoandikwa karibu Iringa, kumbuka kila mji una malango.
Palipoandikwa karibu Iringa, wapo hawa jamaa wanaopanga juu ya maisha yako. Iringa na yenyewe itakuwa mbaya kwako. Kwa hiyo utaishi maisha ya Kaini ya kutangatanga kila mji. Utasema Tanzania yote nimemaliza, alafu utazeeka hauna kitu. Haleluya, haleluya. Jambo la pili wanaolifanya, wameufanya mji kuwa sufuria, alafu watu wa mji ule kuwa ni nyama. Tunafahamu maana ya kazi ya sufuria? Ni kufanya nini? Shike mwenzako mkono. Maisikia usemi huu, amepikwa kweli kweli huyu. Umesikia usemi huu? Au nakwambia nimepikwa nikapikika. Wao wakaufanya mji kuwa sufuria. Kila mtu anayeingia pale, wao ndio wanaamua maisha yake. Wao ndio wanampika. Mji tu unaamua maisha yake. Anakuwa vile ambavyo unasikia alikuwa mzuri sana akaharibikia Dar es Salaam. Hatusikia hilo neno? Alikuwa mzuri sana akaharibikia Mbeya. Ila anapotoka Dodoma alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri sana, alivyoenda Kilimanjaro ameharibika. Mji na malango ya mji. Na hivyo vitu vinafanyika na hawa jamaa kwa siri. Kwa siri. Na hawa Biblia inasema ni wakuu wa watu. Tuseme wote wakuu wa watu. Haleluya. Tutakapokuwa tunaongelea lango la familia, nitakueleza kazi zao kwa undani, maamuzi wanayoyaamua, alafu familia yote inakuwa vile. Sasa hawa wakuu wa watu yani ni vikao kabisa katika ulimwengu wa roho. Wako 70 wanakaa kabisa, mwaka huu tutaipeleka hivi mji huu. Kwa hiyo mwaka huu mji unakwenda hivi wote. Mwaka huu mji unaenda hivi wote. Kinachowaendesha hamkijui, ila kuna watu wako kwenye lango wanaamua mji uweje. Haleluya. Haleluya. Mungu anamwambia Ezekieli, toa unabii. Ndio maana leo tutatoa unabii kwa kila lango la mji. Tutatoa unabii kwa kila lango la familia. Tutatoa unabii kwa kila lango la mahali tunapotaka kwenda kuishi. Kabla hujaingia kwenye mji wowote, wewe na watoto wako, angalia kwanza, shughulikia malango ya mji. Sasa pale amesema tukirahisi, sisi ni sufuria. Sasa unaweza kuelewa kazi ya sufuria na ina maana gani kwa undani zaidi. Haleluya. Twende Yeremia ile sura ya kwanza anzia mstari wa 12. Anzia mstari wa 12, Yeremia 1.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema.
Waona nini?
Waona nini?
Nikasema, ninaona sufuria lenye maji yatokotayo.
Anaona nini? Kule kwenye Ezekieli wamesema sisi ni sufuria. Maana sisi ndio tunapika mambo. Au mji huu ni sufuria, huu mji ndio unapika mambo.
Na
Sasa anaulizwa waona nini? Anasema naona sufuria
tokota,
linatokota maji.
na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini.
Ndio.
Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea
Toka kaskazini unakoona kwa sufuria mlango unaelekea huko, mabaya yatatokea
na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii.
na kuwapata watu wote wakawa katika nchi hii.
Kwa kuwa Tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini,
Nitawaleta jamaa zote za falme kaskazini, asema Bwana, nao watakuja
asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia,
Wataweka kiti cha enzi wapi?
mbele ya mahali pa kuingilia,
Sema kwa kiti cha enzi kitakaa wapi?
mbele ya mahali pa kuingilia,
Wataweka kiti chao cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia,
malango ya Yerusalemu,
malango ya Yerusalemu,
na kuzielekea kuta zake pande zote,
na watazielekea kuta zake pande zote.
na kuielekea miji yote ya Yuda.
Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, viti vyao vya enzi vya kifalme katika malango yetu, katika malango yetu yote ya mji huu tunaviangusha kwa jina la Yesu. Sasa anasema najaribu kukuonyesha sufuria lile linalotokota. Haleluya. Najaribu kuonyesha lile sufuria, wamesema sisi ni sufuria. Najaribu kuonyesha inamaanisha nini. Unapoona sufuria unamaanisha nini? Huyu ni Yeremia, yule ni Ezekieli. Ni manabii wawili tofauti. Haleluya. Ila kila mmoja Mungu anaongea naye kuhusu sufuria katika namna ya kipekee. Yeremia yeye kwanza Mungu anamuonyesha fimbo. Hiyo sitaiongelea. Unaona nini anasema? Anaonyesha ufito wa mlozi. Akasema vema, mnaliangalia neno langu nilitimize. Anamuonyesha tena mara ya pili, anaona kuna sufuria linatokota, alafu mlango umeelekea kaskazini. Anajiuliza manake nini? Manake nini? Mungu anamwambia kuna mabaya yanatokea kaskazini. Kwa tunapoona anaposema mji huu ni sufuria, manake mji huu unatoa mabaya. Mji huu unasababisha mabaya. Hayo mabaya yanayotoka kaskazini hayatakuja tu peke yake. Haleluya. Kuna wafalme kutoka kaskazini na jamaa zao watakuja na viti vyao vya enzi, watakalia viti hivyo vya enzi vitakuwa kwenye malango ya Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukimkuta Nehemia anapojenga ukuta wa Yerusalemu, wale watu waliowakusanya, wale wazee waliowakusanya wampe ramani ya mji, kuna malango alikuwa anayajenga, na aliposimamisha malango vita iliinuka. Wasomaji Nehemia wanaelewa kwamba Nehemia aliposimamisha, Biblia inasema ukuta na malango yaliposimama vita iliinuka. Haleluya. Sasa wao wanasema kulikuwa na malango 10 kwenye ule ukuta wa Yerusalemu aliojenga Nehemia. Punga mkono wako hivi. Hey, wapendwa, mnanisikiliza ama nawachanganya? Yanaingia vizuri? Asante. Sasa Nabii Yeremia anaona kuna wafalme wanatoka kaskazini wanaenda, Mungu anasema kila lango wataweka viti vyao vya enzi. Ukisikia viti vya enzi, maana yake wataweka utawala kwa kila lango. Maana yake wataweka maamuzi yao kwa kila lango. Wataamua kwamba hiki kiingie ama hiki kisiingie. Wataamua huyo aolewe ama asiolewe. Wataamua huyo afaulu mitihani ama asifaulu. Wataamua huyo apate kazi ama asipate, kwa sababu watakuwa kwenye malango ya kuingilia. Hiyo ni vijana sita. Vijana sita.
Fanya haraka, anayeongea sasa ni rais. Kwa hiyo rais anapoongea mnafanya haraka. Sio mpande hapa juu ili waone vizuri. Natoa mfano. Njoni hapa. Muonekane vizuri. Hawa ni watu wa familia moja wote. Haleluya. Watu wa familia moja. Tufanye familia ya nani sijui. Nisije nikataja jina la mtu hapa afu kachukia. Iwe familia ya nani? Naam. Familia ya Chemichemi. Ili Chemichemi wote wachukie. Haleluya. Hawa ni watu wa familia moja, yani babu mmoja. Haleluya. Sasa wana babu mmoja, ila hawa labda watoto wa baba fulani, watoto wa baba fulani, watoto wa baba fulani, watoto wa baba familia sita za babu huyu. Haleluya. Sasa kila mtu hapa tufanye ni lango la familia ya baba yake, kwa baba yake ndo lango. Mnaelewa? Sasa mngenitajia mnatamani baba yenu awe nani? John, tufanye John. Haleluya. Hao wote ni watoto wajukuu wa John. Wajukuu wa nani? Ehe, huyu mtoto wa baba mkubwa anayefuata, sijui mtoto wa nani, ila wote hawa baba zao wanatoka kwa John. Haleluya. Sasa Yeremia anaona kuna sufuria inatokota, mlango umeelekea kaskazini. Sawa? Na anasema mabaya yatatoka kaskazini kuelekea familia ya John. Na watakuja wafalme watakalia malango na viti vyao, watatawala kwenye malango ya familia ya John. Kwa hiyo kwa huyu kutakuwa na mfalme mmoja labda anayeoperate kwa upande wa umaskini. Yeye anaoperate kwa upande wa umaskini tu. Ndoa yao imetulia, wanazaa vizuri, ila ni maskini kweli kweli kwenye familia hii. Ila wote watoto wa babu huyu. Tuko pamoja. Huyu hapa yeye wanaoperate kwenye ndoa. Hawa hawakagi na wake zao. Hawezi kukaa. Kuanzia kaka ndio ilimshinda, mdogo wa mtu ndio ilimshinda, dada ndio ilimshinda. Yaani wenyewe mlango huu, mfalme anayetawala mlango huu, yeye ni upande wa ndoa tu. Natoa mifano. Haleluya. Mnanielewa kile naongea? Pungeni mkono wenu. Kwenye hela wanazo, hawana shida wa hela. Hela wanazo. Na anaweza kuoa yoyote kwa sababu hela nayo. Ila kwenye ndoa wameshindwa. Hapa ndoa zimetulia kweli, ila hawana hela. Ni mengo kavu pamoja na utulivu hapa. Wakati huyu anamcheka huyu kwamba kaka naye anashindwa kuishi na wake zake. Kesho anaenda kuomba hela kwa huyu. Tuko pamoja? Kesho anaomba hela kwa nani? Kwa huyu. Kwa sababu tu hawezi kufanya kunini, hawezi kumshauri kwa sababu anaombaga hela kwake. Kumwambia kaka huo ni upuzi unaofanya hawezi. Mfalme zimekaa. Huyu labda wao hela wanazo, ndoa imetulia vizuri, hawana watoto. Ni yule mfalme kutoka kaskazini. Zinaipiga familia ya John. Kuna mtu ananielewa jamani? Unanielewa kile naongea? Punga mkono wako kama unanielewa. Hawa kila kitu anacho. Tuko pamoja? Hela nazo, kila kitu. Hawana watoto. Huyu familia hiyo hiyo kwa kina John huko huko. Huyu yeye, wewe ulikuwa unaona nini? Watoto nao, hela nazo, watoto ni wakorofi kweli kweli alionao. Wanamhangaisha, anataka kufa pressure huyu hapa. Falme ile kuna kitu cha enzi cha mfalme mmoja, kwa sababu anasema wafalme kutoka kaskazini, asemi mfalme. Wale wafalme wanakuja na tabia zao, wanaingia wanakaa kwenye lango la huyu. Kwa kila kifurukuta kuwakunja hawakunjiki.
Tena anamwambia baba, tutakung'oa meno ukiendelea kutusumbua. Wanatamani wang'oe meno ya baba yao. Hawana hofu na hawafanyi chochote. Ukiwaambia polisi wameenda mara kadhaa mpaka wamekuwa marafiki zao, utawafanya nini sasa? Jela wameenda, wakitoka wanawaambia kule, niwekeni nafasi yangu nitarudi kesho, na wanarudi jela. Kwa wakati huyu analia watoto wanamsumbua, huyu analia hana watoto. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ila na hela hana wakulisi hizo hela. Punga mkono wako kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Huyu hapa amejitahidi watoto wake anao, lakini wakienda sana wakijitahidi form 4 wamesambaratika. Hawezi kwenda mbali. Punga tena mkono wako hivi. Kila mtu ana tatizo lake hapa. Hao wafalme wanapokuja wanakuja katika kila lango. Wanasimama kwenye lango la familia. Na haya mambo hayaonekani jinsi ya mwili. Ndio maana anasema akachukua katika roho. Tuseme wote, akanichukua katika roho. Wewe tu unaona matokeo, unaona matokeo kila unapooa hivi mambo yanavurugika, unaona watoto wanasumbua, unajaribu, ni mambo ya rohoni. Haleluya. Sema katika jina la Yesu, mabaya kutoka kaskazini hayataipata familia yangu, hayataipata nyumba yangu. Viti vya enzi vya wafalme vinavyowekwa kwenye nyumba yangu ama kwenye mji wangu ninavivunja kwa jina la Yesu. Katika malango ya kuingilia katika mji wangu ninavunja kwa jina la Yesu. Kwa kila mmoja hapa na tatizo lake. Tuko pamoja? Shike mwenzako mkono mwambie kila mmoja hapa na tatizo lake. Haleluya. Huyu hapa anaweza kazaa wakawa walevi watupu. Yeye walevi tu amezaa. Waambii chochote, kukicha wako kwenye pombe. Wewe ukiwaambia dhambi wanasema Yesu alitengeneza kwenye Kana Galilaya. Yaani jaribu kila mahali unakuta huku baya huku baya. Sasa hawa kila mmoja anamcheka mwenzake upande mmoja. Pande moja na nguvu, pande moja hana. Falme zimekalia. Sasa wakijaribu kuangalia nyuma kule, labda twende kwa baba atasuluhisha ndoa yangu inasumbua. Baba anasema vumilia, haina shida, vumilia tu. Kwa sababu baba anajua alichokuwa anamfanya mama yake. Ndicho hicho cha wewe mtoto unamfanya mke wako. Mmenigomea sasa. Mshike mwenzako kwa mkono mwambie hicho hicho ndo baba. Yaani huyo baba mkuu unaenda kumshtakia kwamba John ananisumbua sana baba, kwa kweli mimi silali, John ananisumbua. Baba anakuambia ndio ndoa, vumilia. Kwa sababu anajua na yeye alichokuwa anamfanya mama mkwe wako, mkamwana wako, anajua. Ila ni siri yake, hawezi kuambia John ameiga kwangu, hawezi kukuambia hicho kitu. Hawezi kuambia John ameiga kwa babu yake, hawezi kuambia hicho kitu. Ila ndivyo hali ilivyokuwa. Haleluya. Kwa sasa leo tunaenda kushughulika na hao wafalme kwenye malango. Haleluya. Mkakae, mkakae. Najua hapa nimeongea tu mfano wa hawa, lakini nimekupa picha nzima ya wale wafalme wakija nini kinaendelea. Kwenye ile Ezekiel tuliyosoma anasema mji ule wote kwa umetapakaa maiti za watu wanaokufa. Mji umetapakaa, watu wakijenga nyumba haziishi. Anajenga nyumba mpaka miaka na miaka na miaka, nyumba haishagi. Mpaka fashion ya nyumba ile inapotea, hiyo nyumba haijaisha. Anakuta jirani yake amekuja na fashion mpya, anatamani ibomoe aanze upya. Ukimuuliza anakuambia hii nyumba ina miaka kama 11 hivi naijenga. Mpaka fashion imekwisha. Kwenye lango wamesema huu sio wakati wa kujenga. Hajasema hamtajenga, anasema si wakati wa kujenga. Nani wanaongea? Akina Yaazania. Wanaamua maisha huku yanayoendelea. Kwa hata ukisema Dodoma, kuna wazee wa mji wa Dodoma. Na Dodoma ina malango yake. Wako wanaoamua. Ukienda Singida kuna wazee wa Singida. Na Singida ina malango yake. Punga mkono wako hivi.
Haleluya. Wanaofika mahali wakatawala ni wale wameyashinda malango ya mji. Narudia tena. Ili kufanikiwa kwenye mji wowote lazima washinde wafalme wa kaskazini walioweka viti vyao vya enzi kwenye ule mji. Ukiwashinda wale, kila mji utakaoingia wewe utatawala. Mungu akakutendee. Wewe utatawala. Mji utakaoingia wewe utatawala. Hatuingii tu mimi nafika hapa nafanikiwa. Hapana. Nimekuambia kwenye miji hiyo, hapo unapotaka kufanikiwa wewe ndio watu wengine biashara zao zimefia hapo. Na usifikiri hawana bidii, wanafanya bidii sana. Hata si tu biashara, hata huduma. Usipomshinda mfalme wa mji, unafika kwenye ule mji, huduma inafia hapo. Huku alitoka, tumemtuma kutoka Chemichemi za Uzima akawe mchungaji mji fulani, na alitoka fire, ndiye anayeongoza maombi hapa, ndiye tunayemtegemea. Tulipomtupa kwenye ule mji akaanza huduma. Ibada ameanza kuzuria mara moja kwa wiki, baadaye anaacha. Haleluya. Nilisikiliza miaka nyuma ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, nimtaje tu kwa sababu ushuhuda wake ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Kakobe. Miaka ya nyuma alikuwa kwenye masomo ya watendakazi. Kwa zile kaseti zilikuwa zinauzwa sana. Kwa hiyo nilichukuaga kaseti mojawapo ya somo la watendakazi. Akatoa mfano wa mchungaji wao mmoja waliompeleka Malampaka. Haleluya. Yule mchungaji akaenda Malampaka, akawa fire kweli kweli pale. Mji unaenda hivi, mji unaenda hivi. Siku moja kwenye ndoto yule mchungaji akakutana na mtu barabarani. Wakasalimiana na yule mtu. Alafu yule mchungaji akamuuliza, wewe unaitwa nani? Akasema mimi ndiye naibaga wito wa watumishi wa Mungu. Wakasalimiana, wakapishana. Yule mchungaji akuchukulia uzito ile ndoto. Tuko pamoja? Basi akajisikia tu siku zingine Jumatano anampigia tu mzee wa kanisa, utahubirigi? Anakaa nyumbani. Ibada ya Ijumaa, mama utamwambia shemasi ahudumu, leo napumzika kidogo. Mke wake, huyu hakuwa hivi, huyu ni kupumzika ibada huyu kweli huyu? Kwa nini asiende akae tu hata kama mzee wa kanisa anahubiri awepo pale? Asielewe kinachoendelea. Siku zingine Jumapili, mama utaendelea na ibada leo sisikii kwenda ibadani, acha nipumzike tu. Ni mchungaji huyo. Punga mkono wako hivi. Mchungaji huyo. Hasikii kwenda ibadani sasa. Mama akatuma ujumbe makao makuu kwa askofu wao. Baba, huku mimi sielewi kinachoendelea. Mume wangu sasa ibada na hesabu mpaka Jumapili siku za jaki. Akaitwa kule makao makuu yule mchungaji. Mchungaji, vipi wewe? Mbona ibadani tunasikia kineki? Sijisikii tu baba askofu, sisikii tu kwenda ibadani. Ni pastor aliyekuwa fire ameingia kwenye mji wa watu, hajashughulikia viti vya enzi kwenye malango ya mji. Ehe, nini? Akasema mimi sielewi. Akamwambia ingia chumbani huko. Sasa angalau upate baba mzuri atakayeshughulika na lori ndani yako. Ukipata mbaya ndio anakufukuza kabisa, anakutimua. Wewe kama ukanyige ibadani nisikuone. Akamuingiza ndani kwenye maombi ya kufunga siku 3. Alivyomuita kumuombea pepo zikatoka. Anapouliza wewe nani? Ile pepo kasema mimi ndio naiba wito wa watumishi wa Bwana. Kemea yule pepo katoka. Ndio yule mchungaji kazinduka. Vipi? Mbona nimesikia pepo anasema mimi ndio naiba wito wa watumishi wa Bwana? Akasema kuna siku niliotaga ndoto hii baba askofu. Tulisalimiana naye, baada ya hapo ndio nikasikia sisikii kwenda ibadani. Ndivyo inavyokuwa. Natoa tu mfano. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndivyo inavyokuwa.
Kuna wakati unakuja, unaenda mahali, una upako, unatamani hivi na vile, unasema nitafanya tena. Ukiwa huku mbali, ukiuangalia mji huu unasema mimi nikiingia pale nitafungua maduka ya jumla pale, unajua watu wa pale wavivu sana, mimi ili bonde linafaa kwa kilimo, nikiingia mimi nitalimaga sana. Unaongea maneno mengi ukihamia ha. Na sisi tunaanza kushangaa, wewe unakaa wapi? Unakaa kwenye bonde hilo na una njaa, huna chakula. Si kwamba ni mambo ya kawaida. Ni nani ulikutana naye mlangoni? Ni nini ulikutana nacho mlangoni? Haleluya. Punga mkono wako hivi. Sasa inaweza kuwa ni miji kwa maana ya mikubwa kama hii, lakini inaweza kuwa kwa maana ya miji midogo midogo. Kwenye mipaka ile ya miji, kama mnafuatilia hata utaona maajali kwenye mipaka. Mpakani pale kwa watu wa Songea, watu wa Songea mpo hapa? Mnalikumbuka lile kaburi pale? Hampo watu wa Songea? Tunalikumbuka lile kaburi? Gari gani ni? Naam? Si mpakani pale. Haleluya. Mpakani pale inapoachana Njombe na Songea, gari lichinja wote pale na kaburi liko pale. Utaniambia kona ile mbaya, mbaya kuliko Lukumbulu, mbaya kuliko Kitonga, Mbaya kuliko nini? Haleluya. Tunasema usipuuzie uwepo wa shetani. Sasa tunaposema wakuu, nasikitika kusema haya, kati hao wakuu anaweza kawa mumeo au mkeo. Sasa na wewe umesema tushughulikie. Anaweza kawa mjomba au babu, kwa sababu haya ni mambo ya siri. Haleluya. Punga mkono wako hivi. Haya ni mambo ya siri. Sio kila aliyeolewa aliolewa kwa mapenzi ya Mungu. Maandiko yako wazi. Sauli anasema tumpe mke ili tumtege. Haujasoma maandiko? Tumpe mke ili tufanye nini? Tumtege. Kwa kuna mwingine anaweza kawa tangu anazaliwa na mambo makubwa ya Mungu. Siku unazaliwa wewe, shetani akasababisha mwingine atungwe mimba wa kike kule kwa ajili yako. Mtakuwa wote, mtasoma wote, mtakwenda naye kumaliza tu kile kilicho ndani yako. Mama, sasa mimi sitaki ukifika nyumbani naweza kusema mume wangu au utakuwa ni wewe nini ambaye umemaliza upako wangu. Haleluya. Mimi sikufundishi ukaulize huko nyumbani. Ila mimi nasema yeyote anaweza kutumika. Hawa kina Pelatia unafikiri walikuwa hawana wake? Walikuwa nao. Haleluya. Walikuwa nao, walikuwa wakuu wa mji, ila wanatoa maamuzi. Nyama watu wanakufa kwenye familia mfululizo, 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 vifo vile vile. Kumbe kuna Pelatia pale anasema mji huu utakuwa sufuria na sisi tutakuwa nyama. Kumbe wanapeana kwamba jana tulikula ya kwangu, kesho ya kwako, wako kulipa madeni ya nyama walizokula. Haleluya. Na nimekuambia huyo ndio tumemweka kuwa msemaji wa ukoo sasa. Ndio mwamuzi kwenye kupanga mali, ndio aliyepanga mali. Watu wakifariki ndio anayesimama kuongea kwa niaba ya familia, ndio huyo. Alafu huyo ndio sasa ndio chukua ndio Pelatia mwenyewe ambaye watoto wake wote wamefeli, alafu nataka awepo kwenye kupongeza watoto wako wamefaulu. Watoto wake wote hawajafunga harusi nyumbani, alafu nataka awepo kwenye harusi yako kama msemaji wa ukoo. Baba mkubwa aongee kwenye familia, apange mali. Mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina, sema amina. Wewe hautaenda kubisha, hautaenda kubishana nao kwamba unajua wewe hujaokoka. Wewe, sisi tunashughulika rohoni. Anapigwa leo rohoni, yeye mwenyewe atakataa kuja kupanga mali zako. Anapigwa rohoni, yeye mwenyewe atakataa kuwa msemaji. Atasema hapana, kwenye kikao hiki aongee fulani, yeye mwenyewe. Si tunashughulika rohoni. Tunapiga viti vyao vya enzi rohoni.
Haleluya. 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 Wanaamua, anasema sisi ni nyama, tutakuwa tunaliwa kwenye mji huu. Kwa kila anayehamia pale biashara yake inaliwa, kila anayehamia pale IQ yake inaliwa, kila anayehamia pale ile kiu ya huduma inaliwa. Kumbe lile mji ni sufuria, alafu linatokota, watu wanaliwa pale. Sema ni kabla sijahamia hapa mambo yangu yalikuwa mazuri sana. Haleluya. Sema amina, sema amina, sema amina. Au uelewi maana yake nini Mungu anaposema kila mji mtakaokanyaga nitawapa? Unaelewa maana yake nini? Maana yake kila mji una wenyewe. Sasa lazima atokee mtu mwenye mamlaka ambaye atawanyang'anya wenyewe kwenye ule mji. Sema amina. Sasa Nehemia, nani Ezekiel anaambiwa toa unabii. Toa nini? Uko tayari kutoa unabii? Anaambiwa toa unabii juu ya mji. Uambie hautakuwa sufuria tena, wala hamtakula nyama za watu wangu. Haleluya. Sasa hapo ni pamoja na kuondoa wale wafalme kwenye malango waliotoka kaskazini. Hapo ni kusema hatutakubali malango ya kuzimu yatawale maisha yetu. Hapo ni kusema hatutakubali mtu mwingine aongoze kwenye malango yetu. Hapo ni kusema hatutakubali mtu mwingine afanye maamuzi kwenye mji wetu. Haleluya. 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 Hapo ni kusema tunaingia katika ulimwengu wa roho na kushughulika na kila lango la mji. Tunaingia katika ulimwengu wa roho mpaka vijijini kwetu, na pale kijijini kuambia hamtakufa tena hapa ovyo ovyo, kuambia kwenye hii familia hakitatokea hiki na hiki, hapa kutakuwa na kuolewa na kutakuwa na harusi, hapa kutakuwa na kufaulu na watoto watafanya vizuri hapa, ili kutoa unabii. Haleluya. Sema wote, kutoa unabii. Sema tena, kutoa unabii. Toa unabii kama vile alivyoambiwa, iambie hiyo mifupa. Kuna wakati milango tunaiambia. Ukifanya mchezo kwenye ukiacha hicho kiti cha enzi, kila mwaka mwezi kama huo utahudhuria mazishi. Unajua sisi kwetu ni mwezi fulani. Nilikupa ushuhuda mimi jana hapa. Kuna mambo ya kukataa kwamba hili halitakuwepo. Nilivyokuja mara mwisho hapa niliwaambia hivi, usipokiua kilichomuua baba yako kitakuua na wewe. Shike mwenzako mkono, mwambie usipokiua kinachoua wengine mbele yako kitakuua na wewe. Usipokiua kinachofelisha wengine na wewe utafeli. Usipokiua kinachosababisha wasijenge na wewe utajenga. Usipokiua kinachosababisha watoto wengine wasifaulu mitihani na wako itakuwa vile vile. Utaendelea kusema sisi ndivyo tulivyo, sisi hatuko hivyo. Haleluya. Sisi tumekuwa viumbe vipya. Chochote ambacho hakistahili kwenye maisha yetu lazima tukiangamize. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Maandiko yanasema nilipotoa unabii Pelatia akafa. Nilipotoa unabii Pelatia akafa. Kuna mambo hayatakufa kwenye maisha yako mpaka utakapojua kutoa unabii, mpaka utakapoamua kutoa unabii. Kuna milima haitaondoka mpaka utakapoiambia hiyo milima ng'oka. Tunajua unasema namwamini Mungu sana. Biblia inasema tuamini kisha twanena. Narudia tena, hatuamini tukanyamaza. Paulo anasema tuamini kisha twanena. Tunachokiamini lazima tukiongee, tukitolee unabii, tuseme hali yetu ilivyo. Haleluya.
Tunasema hali ipi? Hatusemi hali hii inayoonekana, tunasema ile hali tunayoiamini. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unaposema nina imani, unaongelea mambo matatu. Cha kwanza, nina hakika. Nina hakika. Nimelala njaa, lakini nina hakika mimi ni tajiri. Mbona umelala njaa kama ni tajiri? Ninatarajia. Nina mambo ninayotarajia. Imani sio hakika ya mambo tulionayo, ni hakika ya mambo tunayoyatarajia. Kwa hiyo ukiongea mtu mwenye imani, unaongea mtu ambaye ni kesho, sio leo. Mwambie tena mwenzako, imani sio leo. Ndio maana mgeukie, msaidie kumwambia vizuri. Mwambie ndio maana ukinihukumu leo, kesho nitakushangaza. Ukiniangalia leo, kesho nitakushangaza. Maana imani sio leo, imani ni kesho. Imani sio hali nilionayo, imani ni hali ninayoitarajia. Imani sio maisha ninayoishi, imani ni maisha ninayoyatarajia. Maadamu na kitu ninachokitarajia, mimi ni mtu wa tofauti. Ni kweli mji unakula watu, lakini ninao unabii juu ya ule mji. Ni kweli nyama zimetapakaa kwenye mji, lakini ninao unabii juu ya ule mji. Ndio anasema toa unabii, waambie huo mji hautakuwa sufuria tena, na wala hutakula nyama ya watu wangu tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko tayari mtu hapa kutoa unabii? Unaiambia biashara hautafilisika tena, utaleta wateja wengi. Unakiambia cheti chako ulichosoma ya kwamba hautahangaika tena na kazi, wewe ni mfanyakazi wa kampuni fulani, wewe ni mfanyakazi wa kada fulani. Unatoa unabii. Wenye imani hawalalamiki mitaani, wenye imani wanatoa unabii. Sisi sio walalamikaji. Haleluya. Ukishindwa sio kwa sababu fulani amekushinda, ni kwa sababu wewe umeshindwa. Hatujaelewana? Haleluya. Nyuma ya huyo aliyekushinda kuna kitu nyuma yake, na nyuma yako kuna kitu. Ngoja tusome hili kwanza, alafu tutoe unabii. Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Oh, Jesus. Ngoja kidogo kidogo kidogo. Wale Washami ni wafalme ngapi? Wale mzunguka Elisha. Ni sura ya 7. Naam? Wale na magari wale. Sura ya 7 ni sura ya 6. Ni sura ya 6. Haleluya. Ni sura ya 6 anzia mstari wa 15 msomaji. Anzia mstari wa 14, punguza, anzia 14.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Wakafika usiku.
Wakafika usiku.
Wakauzingira ule mji pande zote.
Akapeleka nini? Farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakazingira mji wote.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka,
mtumishi wake mtu wa Mungu alipoondoka
na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
Kumbe pana jeshi la watu na magari na farasi wamezingira mji ule.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Ole wetu bwana wangu, tufanyaje?
Akamjibu, usiogope.
Akamjibu, usiogope.
Maana walio pamoja nasi, ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
walio pamoja nasi Mshike mwenzako mkono, mwambie kuna walio pamoja nao na walio pamoja nasi. Kwa vita sio ya kwetu. Vita ni ya walio pamoja nao na walio pamoja nasi.
Hujanielewa bado. Nyuma ya adui yako kuna walio pamoja naye, na wewe nyuma yako kuna walio pamoja nawe. Kwa hiyo vita sio ya kwako na yule, vita ni walio pamoja nasi wanapigana na walio pamoja nao. Ili wapigane, wanatusubiri tutoe unabii. Unabii ni kama oda, ni kama amri ili jeshi liingie vitani. Usipotoa unabii umezuia jeshi lisiingie vitani, kwa sababu wewe ni mfalme, unatawala pamoja na Kristo. Kila mfalme ana nchi anayoitawala na kila nchi ina jeshi. Sasa lile jeshi linasubiri amri yako. Ukitoa unabii jeshi liingie vitani. Haujanielewa bado? Nani amenielewa? Mshike mwenzako mkono, mwambie sisi hatupigani vita. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kwa vita sio ya kwetu, vita ni walio pamoja nasi ambao ni wengi watakaopigana na wachache walio pamoja nao. Kwa kazi yetu sisi ni kutoa unabii. Hebu wasome walio pamoja nasi. Walio pamoja nao tuliona jeshi, magari na farasi, si ndio? Si ndio jamani? Tukubaliane kwanza. Ni nini aliona nini?
Magari,
farasi, magari na jeshi la watu wengi ndio walio pamoja nao wanaotaka kushindana na sisi, walio pamoja na wale wafalme kwenye malango. Kwa sababu nataka tutoe unabii. Kwa nataka kwanza uelewe tunapotoa unabii nini kinatokea, ili usianze kumuunya maneno hapa tunapokuambia omba, toa unabii, unasema baba nisaidie baba. Huo sio unabii. Tuko pamoja? Hebu tuangalie walio pamoja nao. Soma.
Elisha akaomba akasema, E Bwana nakusihi.
E Bwana nakusihi, mfungue macho yake Apate kuona.
mfungue macho yake, apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi.
Bwana akamfungua macho yule mtumishi, Naye akaona.
naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi, na magari ya moto, Ya moto.
Na tazama, kile kilima kimejaa farasi na magari gani? Ngoja kwanza, pole pole msomaji. Kilikuwa kimejaa farasi na magari gani?
Ya moto.
Kule wenyewe magari yao ya moto? Come on. Angalia magari yao waliokuja nayo kama ni ya moto.
Gari tu.
Wenyewe wamekuja na magari tu. Jeshi la Elisha linomlinda Elisha, linalosubiri oda ya Elisha, linalosubiri unabii wa Elisha litimize, lina farasi na magari ya moto. Come on. Hey, hey, jeshi letu lina magari ya moto. Nasema jeshi letu lina magari ya moto. Wao na magari ya kawaida, sisi tuna magari ya moto. Wao na magari ya mafuta, sisi tuna magari ya moto. Tukikutana nao lazima yalipuke. Jioni ya leo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Jioni ya leo haitasalia ufalme wala kiti cha enzi kwenye lango la familia yako. Jioni ya leo magari yao yataharibika vibaya, kwa sababu magari yetu ni ya moto. Je, uko tayari kutoa unabii? Nauliza, uko tayari kutoa unabii? Magari yako yanasubiri oda yako. Jeshi linalotuzunguka linasubiri oda yako. Jeshi linalokulinda linasubiri oda yako. Ukinyamaza, maana yake umeridhika kuteswa. Magari ya farasi, farasi na magari ya moto yamezunguka kilima chote. Maana yake nini? Haleluya, haleluya, Bwana kutendee. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wale adui wako katikati, magari yetu na farasi zetu zimezunguka wao. Bado hujanielewa. Njoo vijana watatu hapa, kimbia tena. Kimbia vijana watatu hapa, kimbia watatu hapa au wanne, kimbia. Watu, kuna mtu anielewi bado. Kuna mtu anielewi bado. Sikiliza, huu si wakati wa kuogopa. Huu ni wakati wa kutawala malango yetu. Huu ni wakati wa kuondoa viti vya enzi kwenye malango yetu.
Huu ni wakati wa kuondoa kila kitu kinachosumbua kwenye maisha yetu. Sasa huyu hapa ni Elisha na Gehazi. Tuko pamoja? Hapa kuna jeshi la adui la Washami liko hapa. Tuko pamoja? Nyuma ya jeshi la Washami, isogeze hivi kidogo. Inasogea. Aongezeke mtu mmoja, aongezeke mtu mmoja haraka. Kimbia basi. Kama unaweza kukimbia. Ili jeshi la Washami liko hapa linamvizia Elisha na yule mtumishi wake. Yule mtumishi wake anaitwa nani? Sio Gehazi, umesema haraka. Gehazi hapo alikuwa tayari ameshalaniwa, hayupo. Amepigwa ukoma. Huyo ni mtumishi mpya kabisa. Alimchukua kwenye chuo cha manabii. Usio unasema haraka wewe. Unasoma Biblia vizuri. Gehazi alishapotea huko juu. Ana ukoma. Huyo ni mpya. Ndio maana alishtuka. Gehazi asingeshtuka, anajua kazi za Elisha. Huyu aliingia na hofu, ndio ameingia kwenye huduma kwa mara ya kwanza, alijua ni mseleleko. Ndio ameingia tu kumpokea Elisha. Alijua ni mseleleko, alijua ni mafungu ya 10 na sadaka tu vinaliwa. Siku hiyo ndio akakutana na jeshi limezunguka. Ndio anasema ole wetu, ole wetu, tutafanya nini? Ndio Elisha anasema a unaona nini? Kwa anasema jeshi limetuzunguka pande zote. Elisha anasema hapana, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Sasa nyuma ya jeshi hili linalomzunguka Elisha kuna jeshi lingine nyuma la Bwana. Haujanielewa? Kuna jeshi la Bwana nyuma. Nyuma ya jeshi lililomzunguka Elisha kuna jeshi la nani? La Bwana. Kwa hiyo hawa hawana pa kutokea. Ila hili jeshi la Bwana linasubiri oda ya Elisha. Linasubiri unabii wa Elisha. Linasubiri Elisha aseme muwe vipofu ili hili jeshi liwapige hao upofu. Haujanielewa. Mambo yako hivyo kwa sababu umenyamaza. Mambo yako hivyo kwa sababu unalia. Leo acha kulia, toa unabii. Toa oda leo, acha kulia. Nasema toa unabii leo, acha kulia. Iambie viti vya enzi vitoke langoni mwako. Iambie mauti toke nyumbani kwako. Waambie hatutakuwa sisi sufuria wala hatutakuwa nyama. Miji yetu itajengwa, nyumba zetu zitajengwa, watoto wetu watafaulu, familia yetu itajengwa. Kila anayezuia nyumba isijengwe, Biblia inasema akatoa unabii juu yake, Pelatia akafa. Kwa hiyo kazi ya huyu ni kutoa unabii. Kazi ya hawa ni kumuua Pelatia. Haujanielewa? Nani amenielewa? Kazi ya huyu ni kutoa unabii. Akishatoa unabii, hawa wanatekeleza alichosema mtoto mfalme. Biblia inasema ninyi ni miungu na wana walio juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu. Huyu sio mwanadamu, ni miungu. Mshike mwenzako mkono, mwambie sisi sio wanadamu, sisi ni miungu. Juzi nilikwambia tumefanywa kuwa kiumbe kipya, sio watu wapya, kiumbe kipya. Sisi ni miungu, sisi ni waumbaji, na Mungu anaumba kwa neno. Kama hutoi neno hakuna kinachoumbika. Ili uumbe lazima utoe neno. Unapotoa, unaposema milima ng'oka, wapo wang'oa milima wanatokeza. Jeshi la mbinguni ndio linang'oa ule mlima. Kazi yako ni kuelekeza mlima kwa kwenda, ni kusema ng'oka ukatupwe baharini. Unaelekeza mlima kwa kwenda, wang'oaji wanang'oa, wanapeleka anakotaka Bwana wao. Kuanzia leo ujue wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wao. Hata wakija wangapi, ujue walio pamoja nawe ni wengi kuliko walio pamoja na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Daudi, Goliath akamlani Daudi kwa miungu yake. Wakati Goliath amemlani Daudi kwa miungu yake, Daudi akasema usinitanie, wewe una miungu, mimi na jina la Bwana majeshi ya Israeli. Kama Goliath ana miungu yake, na sisi tunalo jina lipitalo majina yote. Yeye anatujia kwa Mungu, sisi tunamjia kwa jina la Bwana. Nataka jioni ya leo nione mtu anayetoa unabii katika ofisi yake, nione mtu anayetoa unabii katika kazi yake, mtu anayetoa unabii katika shamba lake, mtu anayetoa unabii, anayetoa unabii katika ndoa yake, si anayelia, anayetoa unabii. Nilikwambia kwamba usidondoshe machozi kwa adui yako.
Usijaribu ni kumdhalilisha Mungu. Usijaribu. Dhaifu aseme nina nguvu, maskini aseme mimi ni tajiri. Japo hana hela, akikutana na maskini wenzake asiwaambie mimi ni maskini mwenzenu, aseme mimi ni tajiri. Tunaongea kinyume cha mazingira, tunaongea kinyume cha hali ya hewa, tunaongea kinyume cha elimu yetu, tunaongea kinyume cha mtaji yetu, tunaongea kinyume cha vile tulivyo. Hatuongei kama tulivyo. Kama ni wafupi, hatuseme sisi ni wafupi, tunasema ni warefu. Kama hatuna hela, tunasema tunazo. Kama ni wagonjwa, tunasema ni wazima. Wakati Yesu anamtabiria kufa, yeye anasema siku ya tatu tuonane Galilaya. Shike mwenzako mkono, mwambie hata kama nilizimia ni siku tatu, hautanikuta kaburini, tutaonana Galilaya. Na hata walipoenda kaburini asubuhi, akawaambia, kawaambia kama nilivyowaambia, tuonane Galilaya. Watakukuta Galilaya. Nasema watakukuta Galilaya. Watakukuta Galilaya. Usikae kwenye unabii wao, kaa kwenye unabii wako mwenyewe. Usiseme wanavyosema. Biblia inasema wanatunga mabaya juu ya mji, wanasema usi wakati wa kujenga. Hawanyamazi, wanasema. Kama wao wanatunga kwa kusema, na sisi tutatungua kwa kusema. Kama wao wanaumba kwa kusema, tutaharibu kwa kusema. Kama wao wamejenga kwa kusema, tutabomoa kwa kusema. Kama wamepanda kwa kusema, tutang'oa kwa kusema. Hawatasema wao, si tukanyamaza. Wakisema watoto wako hawaolewi, tunawaambia subiri, harusi yao inakuja. Haleluya, haleluya. Shika mwenzako mkono, mwambie hatukai kwenye unabii wao, tunakaa kwenye unabii wa Mungu wetu. Hatusemi wanavyosema, hatusemi wanavyotuona, tunasema sawasawa na vile Mungu anavyotuona. Biblia inasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sisi kuna jinsi tunavyojiona nafsini mwetu. Tunajiona tunazo tayari, tunajiona tutapanda vyeo, tunaona tumezaa madaktari na mawaziri. Hatuoni wajinga shuleni. Wanavyosema si ndivyo tunavyosema. Niliwauzi walimu siku moja shuleni. Kuna binti yangu, mtoto wa dada yake mke wangu, ninakaa naye pale nyumbani tangu mdogo chekechea. Anapoenda form 4 nikamtembelea shuleni. Walimu akaniambia, mchungaji, binti yako mbadilika sana, hatuelewi kama tafaulu. Hebu kaa naye muone. Yaani amebadilika hatuelewi. Na mimi nilimuuliza akiwa form 1, nilimuuliza wewe unataka kuwa nani? Alisema nataka kuwa daktari. Akiwa form 1. Kwa nikawa namuita daktari akiwa form 1. Sasa form 4 walimu ananiambia haeleweki huyu binti. Hatumuelewi, anashuka sana kimasomo. Yaani hatujajua kama tofauti. Mwalimu wake ananiambia. Akasema kaa naye. Nikamwambia niitie. Akaja ofisini, mwalimu yuko pale na walimu wengine wataalamu wako pale. Akaja Debora ofisini kwao. Nikamwambia mwanangu daktari, vipi unaendeleaje? Akaona aibu niko na walimu wake. Nikamwambia daktari vipi hiyo? Madaktari wagi na aibu bwana. Nikamwambia najua unafanya vizuri sana na nakuombea utafaulu sana mtihani wewe. Mwalimu akanikata jicho moja na mimi nikajua nimekatwa jicho. Nikaendelea kuongea. Nikamwambia najua utafanya vizuri sana mwanangu. Wewe uliniambia utakuwa daktari na lazima uwe daktari, si vinginevyo. Si daktari tu, akasema mimi ninachotaka niwe daktari tu. Yaani ile kuitwa tu daktari ndio furaha yake. Nikamwambia haina shida. Nikaondoka. Nikamwambia kasome kwa bidii utakuwa daktari. Alivyoondoka mwalimu akasema, mzazi, nilijua utamuonya mtoto, utafanya hivi na hivi. Nikasema usiwe na wasiwasi mwalimu, mambo yetu sisi ya rohoni si wachungaji bwana, tuna mambo ambayo wenyewe walimu hawezi kuelewa. Tumeshamaliza. Hivi ninavyoongea anasomea udaktari wa mifugo Tengeru Arusha. Na yuko mwaka wa 3 hivi. Yuko Firidisia Kilimanjaro anasomea udaktari. Nikamwambia si udaktari, akasema mimi nachotaka kuitwa dokta tu baba. Sasa nasubiri akimaliza aende shuleni kwao, awaambie walimu daktari mimi wa mifugo. Mshike mwenzako mkono, mwambie hatusemi wanachokisema wao. Hatusemi wanachokisema wao, tunasema tunachokiamini. Simama juu pale ulipo, useme unachokiamini. Useme unachokiamini. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Usinyamaze. Najua kuna kitu natarajia. Imani ni kutarajia, sio weza kutarajiwa.
Usitarajie wanaotarajia wengine kwako, tarajia asiyoweza kutarajiwa, ili wapate kushangaa, waseme huyu kwa nini anaongea vitu hivi wakati sisi tunamuona hivi. Hatufanyi wanachokitaka na wanavyotuona, tutasema kinyume nao. Ninataka twende kwenye malango ya familia, twende kwenye malango ya mji wa Dodoma, twende kwenye malango ya ofisi zetu, twende kwenye malango ya maduka yetu. Kila sanamu iliyokaa na kila kiti cha enzi cha wafalme kutoka kaskazini waliokalia, anza kuvunja, anza kuvunja. Hakuna atakayeomba juu kwa ajili yako. Anza kushughulikia. Chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi. Kila lango, kila lango la familia. Pelatia asikae pale, asikae pale, asikae pale. Yezalia asikae pale. Karaba shakaraba, wametunga mabaya juu yako. Tabiri mema, sema mazuri kwa watoto wako, sema mazuri kwenye ndoa yako, sema mazuri kwa mumeo, sema mazuri kwa binti yako, sema mazuri kwa kijana wako. Usikubaliane na walichokisema. Ripatakasakaraba karaba shekaraba karaba karaba. Kamata viti vyao vya enzi kwenye malango, piga hao wafalme. Biblia inasema mtamiliki malango ya adui zenu. Kwenye lango lazima ukae wewe, usiruhusu mtu mwingine kukaa langoni. Rimote kasai, hapo ofisini asikae mtu mwingine, hapo dukani asikae mtu mwingine. Toboa hilo tundu dogo, kuna mlango. Shughulikia sanamu zao, shughulikia picha zao, taswira zao kwenye tundu dogo. Hilo lango la siri, emergency door, piga hilo lango la siri. Utagundua humo ndani kuna vitu vingine. Utagundua wazee 70 wako humo ndani. Utagundua kuna watu wana control familia yako. Utagundua kuna watu wana control ndoa yako, wana control duka lako. Piga hizo roho, piga hizo roho. Kalaba shekalaba baba remonobo sandalabake rama mama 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 lama mama shenere yakota be shantalabai. Usiombe kama waliochoka, usiombe kama walioridhika. Omba kama mtu mwenye hasira, mtu ambaye anashughulikia falme. Shughulikia hizo falme wanaosimama mlangoni, wanaotunga mabaya kwenye familia, wanaotunga mabaya kwenye ndoa yako, wanaotunga mabaya kwenye kazi yako. Hao ndio tunaoshughulika nao, hao ndio tunaoshughulika nao, hao ndio tunaoshughulika nao. Hatuwezi kuachia waendelee kunena ribo shekaraba, wanaotunga mabaya juu ya kanisa la Bwana. Hatuwezi kuachia malangoni, hatuwezi kuachia malangoni. Wawe ni wazee 70, wawe wanaheshimika katika mji. Hatuwezi kuachia kwa sababu ya heshima yao. Kama wanatunga mabaya, tutawashughulikia, tutawashughulikia, tutawashughulikia. Karabashekei, nenda kwenye malango ya bandari, nenda kwenye malango ya airport, nenda kwenye malango ya mipaka ya Tanzania, kila mahali wanapotungia mabaya. Rimo senta karabai ye karabo te kanamai ye karaba se karaba. Shughulika nao, shughulika nao. Wanaosema mtakufa vifo hivi, shughulika nao. Wanaosema wataachika kwenye ndoa, shughulika nao. Wanaosema hawataolewa, shughulika nao. Rebebe senda la baba kalababa. Kila aliyepanga vita kwenye malango, kila aliyepanga vita kwenye malango, rimote ke shandalaba remote ke takarababa remote ke karababa kalabo shendarababa. Kwa msaada wako Bwana, rimo shantarababa, kwa msaada wako Bwana, kila aliyepanga vita malangoni, kila viti vya kifalme kwenye malango ya mji wetu, kwenye malango ya familia yetu, kwenye malango ya duka hili, kwenye malango ya ofisi hii, ramomote karababa rimorobo santa karababa yemababa karababa, Hakuna pepo atasimama. Tunakamata kila majini, tunakamata kila mizimu iliyosimama malangoni, tunaikamata, tunaipiga kwa jina la Yesu. Kila mizimu tunapiga, mababu waliotangulia walionena mabaya juu yetu, maneno yao tunayafuta na kuyapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila matamko aliyotamka tunayapiga kwa jina la Yesu. Sherabaiteka karabaseke la baba yamonobo shendere bakai yalabo teria makala romomo shendere basai ramamo tepeta kasonda maitebe katoke santama melebo karaba serei yandorobo kalabababa. Mageti yao ninayang'oa, makomeo yao ninayang'oa, malango yao ninayang'oa. Wamejenga miji yenye makomeo ili watu wako wasitoke, ninayang'oa. Wamejenga miji ya makomeo ili waue watu wako, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wako hatakuwa sadaka za kafara, biashara zao zitakuwa sadaka za kafara. Yamolekeshakai, malango ya kaskazini, malango ya kusini, malango ya mashariki, malango ya magharibi, rimote kasakaraba imokeshantola koribotenda yakaraba sekeraba yekaraba shakaraba. Achia uzao wa mwanamke yule, achia uzao wa mwanaume yule, achia biashara yake, achia watoto wake. Enyi malango yenye makomeo ninayang'oa, malango yenye makomeo ninayang'oa, ninayang'oa. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu. Karaba shekaraba remate katamalaba. Inua tu mikono yako, tulia pale ulipo, tulia tu pale ulipo. Inua mikono yako. Kalaba se kalaba. Kuna watu biashara zao zimefungiwa kwenye miji yenye makomeo. Akajenga miji yenye makomeo na malango, akasema Daudi amekuja hatatoka mikononi mwake. Leo ninakutoa kwenye mikono yao.